Mwisho, tunapokaribia kumaliza mwaka, ni nafasi pia nzuri ya kutathmini yaliyopita yamepitaje, lakini yajayo nayo yatakuja kujaje. Usipopanga vitu unakuta unapelekwa tu kama bendera inafuata upepo. Tutafakari mipango ya mbele na kujiwekea maazimio mapya. Zimebaki siku chache, siku 5 6, tunaanza mwaka mpya. Umejipangaje katika mwaka mpya? Umetathmini kasoro zilizojitokeza mwaka huu kuzirekebisha ili mwakani upate mafanikio makubwa zaidi? Kijana mmoja alijiwekea malengo kuwa ndani ya miaka 3 afunge ndoa ya Kikatoliki, ndani ya miaka 3 awe na mgahawa wa kuuza chakula, ndani ya miaka 3 awe ameshanunua pikipiki. Matokeo yake ndani ya miaka 3 alikuwa na watoto wawili bila kufunga ndoa. Halafu ule mgahawa aliopanga atakuwa nao hakuwa nao. Alipanga kununua pikipiki, hakufaulu kununua pikipiki. Alikwama wapi? Mpango bila matendo ni bure. Unaweza kuwa na mipango mingi mizuri mizuri, lakini usipotekeleza, you are wasting your time, unapoteza muda bure. Kumbe ni vizuri ujiwekee maazimio na uyafanyie kazi kwa kuwa na nidhamu ya maisha. Ujipangie kabisa mikakati katika maazimio yako ili ufikie malengo yale uliyojipangia. Halafu utaona kweli maisha yanakwenda vizuri.